Sahil. Vipi, mbona unazurura zurura vipi?
Mimi si zururi bwana. Mimi nimetoka zangu huku kule kwenye kitabu, naenda huku kule kuna mama wanachomaga vitumbua, naenda kuangalia kule, si mamangu atakuwepo. Kama yupo nitaenda hata kumwangalia hata kule Temeke.
Embu acha kurandaranda ovyo bwana Sahil, twende nyumbani.
Ah, mimi ndio hivi nakuwa sipendagi tu. Mtu akiwa na safari zake atakampeleke nyumbani. Ah, sasa mimi nyumbani nifuate nini? Ningejua hata nisingepita huko nikutane na wewe. Ningepita kule kule nitokee kwa kule. Ah.
Kwa hiyo nataka uzurure tu, si ndio?
Ah.
Haya tuondoke.
Oh, nini?
Twende.
Haya bana. Ah. Niondoke zangu.
Ina maana huyu ndo mtoto wangu Sahil? Hii inawezekanaje? Ndo nimwamini yule mtoto? Hapana. Hebu ngoja.
Mwanangu Glory.
Yes, Daddy.
Nimekuita hapa kwa jukumu moja tu. Kuna kazi naomba uende ukanifanyie. Kuna kitabu kinaitwa LAMINATION. Hicho kitabu cha LAMINATION, bila shaka, bila kupepesa macho, anacho Sahil.
Hicho kitabu kina maana gani hasa mpaka unakihitaji?
Hicho kitabu kina umuhimu sana upande wangu. Huenda katika hicho kitabu ndio kuna maisha yangu yote.
Okay.
Hicho kitabu kwa nje kimeandikwa LAMINATION, ganda lake jekundu, lile kava lake la nje, lakini ndani kina michoro. Kwa hiyo nataka uende ukamfanyia uchunguzi Sahil. Bila shaka yeye ndo atakuwa anacho.
Okay Daddy, nimekuelewa. But kuna kitu nataka nikueleze. Kipindi nipo njiani, kuna jambo halikuwa sawa kabisa. Nilikutana na binti. Kwa muonekano wa nje unaweza ukasema ni mtoto, lakini kiundani ana mambo makubwa sana ambayo hayaonekani kabisa. Na amevaa uniform kama za kwetu. Unaweza kumfahamu Daddy?
Ya, namfahamu.
Na ni nani hasa huyo binti?
Kwa jina siwezi kumjua, lakini huwa natumia hisia, natumia akili. Hapo ulivyozungumza tayari ni maono yangu yameshaona. Huyo binti hayupo sawa. Huyo binti ana maono, anaweza akaenda kuwa kikwazo katika kazi yetu hapo baadaye. Lakini pia nina mashaka sana na Sahil. Inawezekana ikawa Sahil na huyo binti wana uhusiano fulani. Maana hapa naona kama vile wanazunguka hivi, alafu wanarudi. Hapo na kuongezea kazi. Nenda kamchunguze Sahil na upate hicho kitabu cha LAMINATION. Lakini pia nenda kamchunguze huyo binti, tuweze kujua wana uhusiano gani baina yeye na Sahil. Umenielewa?
Okay, Daddy.
Sawa. Haya.
Au nikwambie kuwa wewe ndo mtoto wangu Sahil? Itakuwaje kama wewe sio mtoto wangu na nishakwambia? Hapana. Au nimwambie baba kuwa mimi nishawahi kumtupa mtoto. Lakini nahofia inaweza ikajirudia ikawa kama yale ya kwa mume wangu. Nilishasema ukweli alafu akanifukuza.
Lakini mtoto wangu na Sahili umri ni mmoja.
Nyadada mnavaa nguo. Nyie simameni kwanza. Haya. Simameni. Yaani mnatembea mwangalia hata nyuma tunaita tangu huko. Mnachuchosha.
Yaani wametupa kazi ya utrafiki bure tu wakati sio kazi yetu.
Tunakimbia muda wote mpaka ubuyu upoe. Hilo sio jukumu letu lilotuleta hapa. Sisi leo hapa tuna habari mpya. News.
Habari moto moto yani.
Maana hiki kitu yaani mpaka tumewapa je tumwaheshimu. Mnafahamu kwamba Belinda sio mlemavu anatuetia? Ile kutembea kapelekwa huku mara huku na kibaskeli anasikia raha tu, ila sisi hatufahamu. Sisi tumejua ukweli, Belinda sio mlemavu.
Ha. Nyie, hizo taarifa mmezitoa wapi?
Yaani wewe unauliza vile taarifa ametoa wapi?
Yaani anatukosea sana huyu.
Hayo maneno yenu ya uongo uongo ya uongo uongo mtayaacha lini? Eh?
Sasa nawapa part 2. Hivi mna taarifa kwamba Sahili ni mtoto wa kuokotwa?
Ah, sasa nyie mmezidi jamani. Hivi kwa nini hamjawahi kuwa serious?
Wanabisha.
Sahili kaokotwa. Ushakusikia ile cha kuokota si cha kuiba.
Mwenye mali ni mjinga.
Wasamaria wema mkota.
Muona sasa, na nyingine hii nakupa. Muona Sahili nahisi wakati ile anatupwa alidondokea kichwa. Ndio maana chanzo cha utindio wa ubongo.
Kuna muda dishi linakaa vizuri, kuna muda dishi alipo sawa.
Kama kisimbuzi vile cha antena au cha DStv. Kuna muda mawimbi yanakaa sawa, kuna muda yana dishi dishi. Mimi nakwambia ukweli hapa mtaani.
Nyinyi tunawaambia eti nasema taarifa mmetoa wapi?
Tena kwa taarifa hizi mketupa hata hela ya soda kidogo, unasemaje ndugu wangu? Tukapoze koo kidogo.
Kwa hiyo mnaona raha wenyewe mnavyotuongopea, si ndio?
Unatukosea.
Hi.
Hi.
Huo uongo wenu hatuhitaji kuendelea kusikiliza. Mnaweza mkaenda.
Ukiongea hivyo unatukosea.
Yaani hatutukosea wewe.
sisi Samanini kidogo, kuna ratiba za kazi kidogo zimeingiliana. Udogo, no time to waste.
Goodbye.
Sahili. Hebu subiri kwanza. Unajua wewe Sahili, unamtafuta tu mama yako, lakini unamtafuta tu bila kujua unampata wapi au inakuwaje. Haya, mimi nakuambia hivi, nipe maelekezo ya kutosha. Pengine mimi najua mama yako alipo, lakini maelezo yako wewe hayaniridhishi. Ukinipa maelezo ya kutosha, hapo ndo nitapata muongozo wa mimi kumtafuta.
Haya, wewe unataka nikujibu nini hapa? Swali gani mimi sijakujibu?
Mimi nataka uniambie babu yako alikuokotea wapi? Nikishajua tu maeneo gani alikuokotea, basi hapo mimi najua naanzia wapi au nafanyaje.
Mimi babu hajaniambia sasa kaniokota wapi. Mimi sasa najua. Mimi kaniambia tu kaniokota basi. Mimi sijui kaniokota wapi, sijui njiani, sijui wapi, mimi sijui.
Kwa hiyo hajakwambia kabisa ni maeneo gani alipokuokotea?
Hajaniambia sasa. Labda tukamuulize babu mwenyewe huko nyumbani. Twende nyumbani tukamuulize kaniokota wapi. Ah, twende.
Unajua Sahili, hata mimi kuna mtu namtafuta.
Unamtafuta nani?
Kwa maelezo yako unayoeleza, inawezekana mama yako ni
Inatakiwa nikakutane kwanza na yule mtoto anithibitishie, ndipo niseme ukweli, nisije nikaropoka tu. Kama ni mtoto wangu nitajua tu, nitajua.
Sema basi sasa mamangu nani?
Sahili, sikiliza nikwambie. Wewe tangulia nyumbani, mimi nikija huko nitakueleza kila kitu kuhusu mama yako. Hapa kuna sehemu nawahi mara moja, sawa?
Unanikera sasa. Wewe usiniambie kwanza mpaka uende huko sasa.
Mimi nitakwambia kila kitu. Yaani kisha huko nyumbani nitakuelekeza kila kitu, sawa?
Sasa mpaka uende huko ndo unafuata nini huko? Eh? Eh. Si uniambie tu. Eh. Ah. Watu wengine mama wananikera. Ah. Na mimi siendi nyumbani sasa. Mimi niende nyumbani nifuate nini? Mimi namtafuta mamangu niende nyumbani. Na mimi napita huku natokea kule bondeni. Kule kuna mama wengi kule wanauzaga vitumbua, pengine ndo mamangu anauza vitumbua pale. Kwanza nitapata na vitumbua, alafu ndo nisiende huko.
Kipenzi, dakika moja.
Okay.
Samahani.
Bila samahani.
Bila samani.
Nafahamu fika kuwa nyie ndo mna kitabu. Kama mtojali mnaweza mkanipatia.
Sisi kitabu
Sisi na kitabu wapi na wapi? Hatufanyi kazi maktaba. Sio waandishi.
wala sio walimu, sio malecturer. Iko kitabu sisi tunakipatia wapi?
Jamani, nipo tayari kuwapatia chochote kile mnachohitaji, hata kama ni pesa, kiasi chochote mtakachokitaka. Naombeni mnisaidie.
Hatuna kitabu bwana.
Hapo kwenye pesa ndio pointi muhimu. Yaani kote ulikuwa unazunguka. Hapo tunaweza tukaongea vizuri.
Wanasemaga wahenga mkono mtupu haulambwi.
Lazima kidogo na umate umate. Tugie pesa ili sisi tukupe kitabu.
Okay.
Sasa mbona hela yenyewe ndogo?
Na kiasi hiki hapa.
Hatutaki bwana.
Huyo hataki, mimi nitakupeleka mpaka kilipo kitabu.
Tutakupeleka kitabu kilipo.
Uko utaki.
Naye kwambia anakataa mtu hela. Ushakuona.
Sasa hapa sisi tutakuonyesha au tutakwambia alikopo na kitabu.
Si mmeniambia mnanipatia kitabu jamani?
Sasa wewe hujaelewa. Yaani sisi tunakupa mbinu ya kufikia kitabu chenyewe. Yaani wewe mpaka unafika kwenye kitabu chenyewe ndio kama ushakishika umeshakipata ni moja kwa moja.
Sisi tunakutajia alikopo na kitabu.
Okay, basi niambieni.
Kakubali.
Kitabu anacho president, kakabidhiwa na Sahil.
Au tukupe mkataba. Mpe mkataba mwingine.
Lakini hapo hapo ukitaka tukuletee kitabu, tufanye uchunguzi mpaka pale kilipofichwa kitabu na alikopo nacho kitabu.
Afu tukakuletea mpaka kwako.
Huo ni mkataba mwingine kabisa wa kikazi.
Na lazima usaini.
Yeah.
Basi sawa, nimewaelewa. Lakini kwa sasa hivi acheni. Muda nikikihitaji zaidi nitawaambia.
Ah, sawa, hamna shida.
Hamna shida.
Sisi kila sehemu tupo, ulipo wewe na sisi tupo. Alafu samani, kama utakupo na pesa kwenye simu ukahitaji kutupatia, sisi tunalipa namba pia. Tunakupa namba unatuingizia kwenye simu.
Ipo lipa. Kuna lipa namba.
Hamna shida.
Haya sawa.
Hamna shida.
Haya madam.
Nyie vijana. Samahani. Hamjambo?
Ah, tujambo.
Hatujambo, shikamoo.
Shikamoo.
Marhaba. Kuna binti hivi namuulizia, ni mdogo mdogo hivi, anavaa uniform kama za kwenu.
Binti
Ni mdogo mdogo tu hivi.
na anavaa uniform kama hizi?
Ndiyo.
Wewe sisi tumfahamu, hata kwenye attendance yetu hatujamwandika.
Hapana, kwa sababu mavazi anayoyavaa ni kama haya.
Bila shaka nahisi hajatokea nchi, labda nchi jirani.
Kwani haya si ni mavazi ya chuo?
Za chuo.
Naye kavaa hivyo hivyo.
Binti mdogo.
Hatuja.
Hapana mama. Huyu hatuja hata kumtia hata machoni kwetu.
Mama, unanitafuta?
Ndio huyo hapo.
Wewe umetokea Simba tukujui.
Nyie hamnijui lakini mimi nawajua.
We, utujui sisi, ulituonea wapi mpaka useme unatujua?
Hujambo?
Si jambo, shikamoo.
Marhaba. Haya jamani, mnaweza tu mkaenda niongee naye.
Ah, sawa.
Angalia tu msipindue nchi.
Kiukweli yale maneno ulioniambia siku ile bado yananiumiza sana kichwa. Nilivyotoka tu pale, nilikutana na kijana. Huyo kijana naishi naye nyumba moja. Na kweli moyo wangu ulishtuka. Sasa inawezekanaje akawa yule ndo mtoto wangu?
Mwanao alivyozaliwa si alikuwa na alama?
Sikumbuki.
Labda utakuwa umesahau, lakini alikuwa na alama kwenye sikio lake la kulia.
Ndiyo, nimekumbuka. Lakini hiyo alama ilikuwa ni ndogo sana. Nawezaje kuijua au kutambua? Na imepita miaka mingi sasa.
Ndiyo, ni ndogo, lakini bado anayo tu kwa sababu haiwezi kufutika. Ukifika tu mwangalie kwenye sikio lake la kulia. Ukimkuta na alama yoyote ujue huyo huyo ndio mtoto wako. Wala usihangaike.
Sawa, nashukuru.
Haya. Wala msihangaike, mnajichosha bure. Hiyo video mtaipata.
Nini?
Hii video hujaisave? Nimeisave kwa mikono yangu. Mtoto mwanga au kigagula?
Katoto kama haka kanasoma chuo. Kamevaa uniform kama za kwetu.
Mambo mengine yatupite. Tuondokeni.
Glory, mbona nakashangaa sana kale katoto?
Precious, yule si mtoto kama unavyomuona.
Glory, yule ni mtoto. Hebu angalia kwanza kanavyotembea. Sura yake yenyewe, mwili wake wenyewe ni mtoto kabisa. Sasa wewe unasema sio mtoto.
Kwa macho ya kawaida utamuona kama mtoto, lakini ndani yake ana mambo makubwa sana ambayo hayaonekani.
Macho yao yanayozungumzia ndio naona yule pale ni mti. Si ni kweli yule ni mti? Huyu ni mchanga, si huyu mchanga? Ndio haya ambayo namuona yule ni mtoto. Yule ni mtoto Glory.
Precious, najua huniamini, lakini siku moja utakuja kuthibitisha haya maneno yangu.
Yaani siku hizi una mambo ya ajabu ajabu. Akili yako imechanganyikiwa hivi. Kuna shida gani?
Precious.
Eh, basi tuondoke.
Nyumba yangu, kitanda changu, mke wangu. Lakini hii yote wewe hujali. Na kama haitoshi, nimekulelea mtoto wako mpaka hapo alipofikia. Yote hii mimi nimeamua kusamehe kwa sababu sikutaka yawe makubwa zaidi. Ila nilikuwa naweza. Nilichohitaji ni fidia tu ya malezi niliyomlea Derrick. Lakini huonyeshi kama una nia ya kunilipa. Hii tafsiri yake ni nini hasa?
Mavumba, kama umeamua kusamehe, kwa nini usisamehe tu? Kuliko mwanze kupigana mahesabu sasa hivi, unafikiri ni shilingi ngapi? Sinaweza ikafika hata milioni 50.
Tena wewe ndo kaa kimya kabisa. Kaa kimya kabisa. Kwanza unapata wapi ujasiri wa kuongea hivyo na mimi? Kwa sababu haya yote umeyataka wewe.
Mzee Mavumba, mimi nakuelewa sana. Nakuelewa mno. Lakini hata mimi mwenyewe nilishawishiwa. Lakini ngoja nikuulize swali mzee wangu. Nisipokulipa hizo gharama ambazo unazidai, itabadilisha kwa Derrick mimi sio mtoto wangu?
Kumbe wewe ni mtu mbaya sana eh?
Yaani unadhihirisha ubaya wako wazi wazi. Ni swali gani unaloniuliza? Yale yote uliyoyafanya nimefuta, nimesamehe. Nilichohitaji kwako ni malezi tu niliyomlea mwanao Derek. Lakini leo unakuja kuniuliza maswali. Maswali gani unaniuliza? Kodi, yule sio mtoto wako halali. Yule ni mtoto haramu kwa sababu huyu mimi ni mke wangu.
Mzee Mavumba, nina swali lingine hapo kidogo. Unadhani pesa unayodai nikikulipa inaweza kubadilisha haramu kuwa halali?
Kodi!
Nini Mzee Mavumba?
Unazungumza nini Kodi? Wewe unadhani mimi ni mjinga wa kiasi gani nikae kimya niache kudai fidia? Kijana wangu niliyekufundisha mwenyewe umesimama hapo ulipo kwa ajili yangu. Unaishi maisha mazuri kwa sababu yangu mimi Mzee Mavumba. Leo unakuja kuniuliza swali kama hilo? Kosa langu liko wapi? Familia yote inaniandama. Jamaa, marafiki, hawa wote unamtazamaje mimi? Tayari nilishawaaminisha kwamba mimi nina watoto wawili ambaye ni Derek na Belinda. Leo hii sura yangu mimi naiweka wapi kwenye familia? Umenivua nguo Kodi. Okay. Fine. Kuanzia sasa hivi huu mguu ni mwisho kukanyaga kwenye nyumba yako. Hautaniona tena katika nyumba yako. Na hizo gharama nilizokwambia nimenawa. Basi baki na maisha yako, nitabaki na maisha yangu. Nawatakia maisha mema.
Na siwezi kuficha kiukweli na choma japo sina sila. Ulisema unanipenda leo natenda ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yangu. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, mimi unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi? Si ulisema unanipenda sana. Sasa kiko wapi?
Baba Derek, kwa mtu mzima kama Mavumba kukwambia eti nimekusamehe, hiyo sio kweli. Kipindi kile ulikuwa kijana, sasa hivi ni mtu mzima, una akili zako. Vitu kama hivyo lazima ujiongeze. Ukae chini ufikirie kwa kina. Hajasamehe kwa halali, analo rohoni.
Nahitaji muda wa kufikiria zaidi. Yeah.
Sawa, ufikirie, lakini ulipatie jibu haraka.
Dadi.
Yes.
Kile kitabu nimekikosa. Na inasemekana alikuwa nacho Sahil, lakini Sahil amempatia president wa chuo. Na kile kitabu kinaonekana kabisa ni kweli kina michoro, na hiyo michoro ni ramani.
Okay. Sawa mama. Ondoa shaka. Ondoa shaka mami. Sasa una kazi ya kumfuatilia president wa chuo, maana yeye ndo mwenye kitabu na sisi tunakihitaji hicho kitabu. Pia mfuatilie huyu Sahili. Huyu Sahili mimi nina mashaka naye sana sana sana. Kwa nini umfuatilie Sahili? Sahili upande mwingine anaonekana sio chizi, sio mwenda wazimu, mzima kabisa. Hivyo mfuatilie president wa chuo, Nifuatilie Sahil. Kama ulivyosema hicho kitabu kina michoro, basi nina hakika kabisa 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 ndicho hicho chenyewe. Kwa sababu gani? Niliambiwa mimi ya kuwa kitabu hicho kina michoro, na vitabu nilivyovipata mimi mwanzo vilikuwa havina michoro. Sawa sawa.
Nimekuelewa dadi.
Ah, ndio, yes.
Na vipi kuhusu yule binti mdogo?
Ah. Naye pia mfuatilie.
Okay. Kazi imeisha. Precious. Unamkumbuka yule mtoto tuliyopishana naye akakwambia sio mtoto wa kawaida? Basi sasa hivi atapita hapa. Anatokea huko.
Wewe umejuaje?
Na akipita hapa ili mjue ni wa kawaida au ni wa miujiza, mtaona. Na akipita hapa akitusalimia, basi ni mtoto wa kawaida. Lakini asipotusalimia, basi ni mtoto wa maajabu.
Okay, ngoja tuone.
We mtoto wewe, kwa nini unapita bila kusalimia? Ukiangalia sisi na wewe umri unalingana.
Sijakusalimia kwa sababu salamu ndio mtego ulionitegea.
Ametegea mtego. Glory, umemtegea mtego gani huyu mtoto?
Mimi nilitaka tu kuwathibitishia kwamba sio mtoto wa kawaida.
Unataka nikusalimie ili ninase? Alafu wewe sio mtu mzuri eh? Hautaniona tena. Naondoka nyumbani.
Glory, mambo yako hatuyawezi. Hem, tuendelee na ratiba zetu.
Inaonekana mambo mengi ambayo sisi hatujui.
Sahihi. Kumbe bado unazunguka tu mitaani. Mimi nafika mpaka nyumbani haupo. Kumbe bado tu unazunguka zunguka mitaani, si ndio?
Wanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination